Kwa kweli jambo hili sisi kama familia limetuhuzunisha sana, kwa sababu yako mambo mengi yanayoongelewa ya tabia kwamba mtoto ana tabia mbaya, lakini sisi kama familia hatunazo hizo, hatujawahi kuona hizo tabia zake huyo mtoto, na tunaamini kabisa, ndio maana hata panda hili ni shule makini kwamba kwa nini wasingeweza kumvumilia mtoto mwenye tabia mbaya. Mtoto mwenye tabia mbaya wamempokeaje form 5? Manake angemaliza form 4 pengine wangesema hakuna hata siku moja ambao wazazi tuna wito kwamba mtoto amefanya anakosa moja mbili tatu, tukaelezwa hakuna. Na tulikuwa tunaona mtoto anakwenda vizuri kitaaluma, kinidhamu na kila kitu, tulikuwa tunaona mtoto anakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa kweli hizi ni habari ambazo hata sisi zimetustua, kwa sababu mara baada ya kupotea kwa mtoto ndio inakuja taarifa kwamba mtoto tabia yake haikuwa nzuri.
Labda baada ya mtoto kuwaelezea taarifa ambazo ni tofauti sana sana na taarifa ambazo zilitoka hadharani au umma unazisikia na kuziamini, mlijisikiaje kwa taarifa hizi ambazo mtoto aliwaelezea na nini mtazamo wenu kuhusu hili?
Kwa kweli sisi kama familia tulipokuwa tukifuatilia ni kwamba wale wazazi walezi waliokuwa naye Mbeya hawakupata yani hawakupewa fursa ya kusikilizwa na kuongea na mtoto. Mtoto mwenyewe hakupewa fursa ya kuongea. Walifanya kumchukua, kumhoji kwa sirisiri na baadaye kupeleka mbele ya media. Alafu mtu umetoka kwenye hali kama hiyo kupelekwa ghafla kwenye media, ilikuwa ni changamoto, sio rahisi mtu kuanza kujielezea pale, na alikuwa anaambiwa, anapewa maelekezo ya kuongea kwenye media kwamba toa shukurani, shukuru serikali. Unaona? Kwa hiyo unaona kuna mkanganyiko na kuanzia hata mwanzo kwamba kuna huo waraka ambao ulikutwa madhabahuni kanisani ambao ulikuwa unamtaja huyo mwalimu Jimmy. Kwa nini? Umeshanielewa? Polisi hawataki kutuelezea kwamba wamefanya nini kuhusu huyo mwalimu. Kwa sababu hata walezi ambao walikuwa naye Mbeya, kila walipokuwa wakienda shuleni kufuatilia wakati mtoto haonekaniki, wakianza kuhoji kuhusu mwalimu, wanaambiwa mwalimu ameenda, mara yuko kwenye kusahihisha mitihani ya taifa, mara yuko wapi. Kwa hiyo inaonekana kabisa kama kuna kitu kimefichwa hapo katikati, unaona, ambacho hawataki wao kukiweka wazi.
Labda ungetamani kutoa wito gani kwa serikali au na mamlaka nyingine kama wadau pia hata watetezi wa haki za binadamu?
Mimi wito wangu kwa taasisi zote zinazotetea haki za binadamu kwamba tunaomba waliingilie swala hili, watusaidie, kwa sababu mpaka wakati huu hatuna imani na vyombo vya usalama vya mkoa wa Mbeya. Hatuna imani na RPC, hatuna imani na DC, hatuna imani na mkuu wa mkoa, kwa sababu wote tunaona kama wana mlengo wa kumkandamiza huyu binti. Huyu binti ni mdogo, ni mtoto wa kike, anahitaji kutengenezewa mazingira ya baadaye, unaona, lakini hakuna hata chochote kinachoonekana kwao kama msaada. Badala yake ni kwamba wameendelea kutoa maneno ya kashfa katika vyombo vya habari, unaona. Kwa hiyo na ushirikiano umekuwa ni hafifu. Kwa hiyo unaweza tu kaangalia kwamba mpaka waziri mkuu anatoa tamko ndio watu waliinuka na kumtafuta na alipatikana baada ya tamko tu la waziri mkuu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna uzembe na kuna jambo ambalo limefichwa, umeshanielewa, ambalo pengine polisi wanalijua zaidi, umeshanielewa, ambalo hawataki kuliweka wazi, na hasa kuhusu huyo mwalimu Jimmy. Kwa sababu hata mtoto tulipokuwa tunamuuliza kwenye kikao cha familia, anasema kila alipotaka kueleza kuhusu mwalimu Jimmy alikuwa anazuiliwa, anaambiwa habari ya mwalimu Jimmy usiieleze. Sasa kwa nini anaambiwa asieleze habari ya huyo mwalimu? Lengo lilikuwa ni nini? Na ukiangalia kuanzia ule waraka wa ule mwanzo, mtoto alimwandika huyo mwalimu kwenye ule waraka, lakini alipotaka kuuelezea, kila mahali alipotaka kuelezea anasema hakuna kilichofanyika. Mtoto anasema RPC alimuita siku alipopatikana, akamfuata kwenye gari, akamhoji na akamuelezea scenario nzima, picha halisi jinsi mwalimu huyu mwalimu Jimmy alivyomfanyia vitendo vya kikatili alivyomuelezea, lakini RPC hakufanya jambo lolote baada ya kuelezwa na mtoto. Kwa hiyo tunakuwa tuna mashaka, tunakuwaje na imani na vyombo hivyo vitawezaje kumsaidia mtoto? Ndio maana sasa tunapaza sauti zetu kwa upande huu mwingine, labda watutetee ili mtoto huyu apate haki yake.
Vitu ambavyo vilikuwa vina publishiwa kwenye vyombo vya media viliniumiza kwa sababu watu wengi hawakujua undani na mtoto hakupata nafasi ya kujieleza. Yamkini wangekuwa wamempa nafasi ya kujieleza, nadhani ukweli ungejulikana kabla ya kupublish hili jambo tofauti na muonekano ambavyo jamii imeichukulia. Lakini ni jambo ambalo linaumiza sana, hata mapokeo yake yalikuwa ni ya maumivu mno, na hata siku ya tukio mtoto alipokamatwa mimi nilikuwepo, ko nafahamu kinagaubaga situation iliyokuwepo pale, lakini tulifanya kama tulivyoelekezwa nini tufanye kwenye vyombo vya habari, lakini hawakutupa uhuru.
Labda mlielekezwa nini? Mlielekezwa nini labda kwa upande wenu?
Kwa mtoto alionekana alitaka kueleza mambo yaliyomsibu, lakini hakupewa uhuru huo. Aliambiwa tu atoe shukrani, aishukuru serikali na ahidi kwamba atasoma.
Labda kama mzazi ungependa mtoto asaidiwe nini au ungetamani kuiambia nini serikali hii ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamama Rais Samia Suluhu Hassan?
Mimi rai yangu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba atusaidie huyu mtoto apate haki yake. Atusaidie mtoto apate haki yake. Mtoto anataka kusoma, anahitaji kusoma ili atimize ndoto zake, na yuko tayari kwa hilo.
Labda kama wazazi mlichukua hatua gani hususan kumsaidia kisaikolojia kama hii hali aliyoieleza? Mnaona tatizo lolote linampitia la kisaikolojia na mngetamani apate msaada wa kisaikolojia?
Ni kweli hilo tunahitaji apate msaada zaidi, japo tumejaribu kukaa naye karibu, tumejaribu kupata ushauri kwa watu wa saikolojia tofauti tofauti, lakini tungehitaji zaidi kumfanyia counseling zaidi ili alipokee kama lilivyo, yani alichukulie kawaida, ili aweze hata atakapoenda kwenye masomo basi aweze kuperform akafikia yale malengo yake.
Asante. Baada ya kufahamu ukweli, labda kuna jitihada zozote ambazo mlizifanya za kuelekea kwenye kituo cha polisi kutaka kutoa taarifa tena kwamba mtoto anasema hivi, au kulingana na mazingira mliyoyaona kwenye jeshi la polisi wakati ule inafanyika, mmekosa imani?
Ni kweli ni kutokana na mazingira yalitufanya tukose imani, kwa sababu kuna vitu vilitamkwa kwamba hatujawahi kufika kwa mkuu wa wilaya, na hicho kitu ambacho sio kweli. Kwa mkuu wa wilaya niliingia mimi mwenyewe, mimi kama mama mdogo nilienda na baba mlezi wa Esther Noah, tukaonana na mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya akatusaidia mawasiliano na OCD wa kituo cha Utengule. Tukaenda kuonana naye siku hiyo hiyo baada ya kutoka kwa mkuu wa wilaya, lakini vitu vimeenda tofauti kabisa, vimeelezwa tofauti, lakini tulifika kwa mkuu wa wilaya, tulifika kwa OCD,